Tobias, yule msichana tuliyekuwa tukimsubiri ameniambia amekamatwa na polisi, anaenda kituo cha kati.
Amekamatwa na polisi? Imekuwaje? Kwani alikuwa na kesi? Alikuambia kitu chochote? Sasa tutaanzia wapi? Ama tuzungumze na bosi? Na usiku huu hatuwezi kuzungumza na bosi, atakuwa ameketi na familia yake, labda wanapata chakula cha jioni, na unajua kabisa kule namna ambavyo tukifika sisi tulivyo na damu ya kunguni, hawataweza kutusikiliza, wataona kama tumekuja kuwavurugia usiku wao. Sasa mke wangu, tunafanyaje? Tuende hicho kituo cha kati tukajua anashutumiwa pale kwa kesi gani, halafu tutajua ni wapi pa kuanzia. Mbona hii ni changamoto sasa, mke wangu. Si unasema umeongea naye kabisa akakwambia kwamba anakuja, ama wakati akiwa anakuja ndo amekamatwa na polisi? Usikute na huyu msichana naye anataka kutuchezea mchezo, kwa sababu mke wangu, hii ni hatari. Ni nini?
Tobias mume wangu, sidhani kama anatuchezea mchezo. Yawezekana labda kuna mtu ambaye amemzunguka kwa sababu ya hayo mambo yote anayoyajua. We ujiulize, anajua vitu vingapi? Anajua vitu vingi sana, na hii inaweza ikamtengenezea maadui kama huyu ambaye anafanya hivyo vitendo anafahamu. Tobias mume wangu, ngoja nikwambie kitu. Hii inabidi sijui hata tufanyeje. Inabidi tuende tu kituo cha kati tukamwangalie, tumpatie msaada ambao anaohitaji, halafu baadaye ndo tuje tuzungumze na bosi. Bosi anaweza akaenda pale polisi, maadamu yuko polisi, anaweza akaenda pale na akaenda kumuona, ili tujue kwamba kabla tujamwambia bosi yoyote, tujue pia ameshtakiwa kwa kosa gani. Ni muhimu sana sisi kuweza kujua, mume wangu.
Nakubaliana na wewe mke wangu, tuende kwanza tukajua ameshtakiwa pale kwa kesi gani. Lakini najiuliza kama ni huyu Wilfred, chochote pia kinaweza kutokea. Si unakumbuka mimi nilivyokaa kwa Wilfred, mke wake alivyonifanyia ule mchezo, hata pesa yangu hawakunilipa na walinifukuza kama takataka, wakati hakuna kitu chochote ambacho nilikifanya. Yule mwanamke alifanya kama amechanganyikiwa. Baada ya kuniita mimi ndani, alitoa nguo zake, mimi nikawa nimesimama kama nimeganda. Mwanamke gani anaweza kufanya hivyo? Ina maana mtu ambaye anaweza kufanya vile anaweza akafanya kitu chochote. Mke wangu, kiukweli natamani nijue huyu msichana amebeba kitu gani ndani yake. Labda tungeweza kumsaidia kuanzia hapo. Bosi hawezi kumtupa endapo akimpa taarifa zinazoeleweka.
Ni kweli mume wangu, ila Mwajuma alionekana kuvijua vitu vingi sana, na hivyo ndo vitakavyokuwa vimemtia matatani. Mume wangu, huko polisi tunaenda saa ngapi? Maanake sasa hivi ni usiku na ni Ijumaa. Ina maana tusipoenda atalala mpaka Jumatatu, na sidhani kama tuna pesa kuweza hata kumlipia, labda kama kunahitajika tulipe dhamana aweze kuto. Hakuna. Mume wangu, tunamsaidiaje huyu binti? Yawezekana wamempeleka kule wakamwangamiza. Unajua namna ambavyo mapolisi wengine walivyokuwa na wanapenda rushwa, akawagaia rushwa na kisha wakammaliza. Sasa ukweli sisi tutajuaje alikuwa amebeba kitu gani?
Hilo nalo neno mke wangu, lakini hebu tuende kwanza tujue, twende sasa hivi tukajue ni kesi gani ambayo anashtakiwa nayo.
Nantes, unataka kutoka usiku huu? Usiniambie unaenda kwa yule mwanamke. Nantes, wewe na yule mwanamke wa dereva wako mna kitu gani? Maanake nimekuja nimewasikiliza, mnanong'ona tu, mnanong'ona. Nantes, huyo Tobias akikukuta kule ndani kwake unavyonong'ona na mke wake hivyo, unafikiri atasemaje? Kaka yangu, nadhani unajisahau sana. Unasahau mahali ambapo tumetoka, unasahau maisha ambayo tumepitia, umesahau hadi changamoto ambazo tulikuwa nazo. Unajua kidogo wakumalize wewe, eh? Na bado wewe wala hata huoni hatari. Sasa hivi yani ni watu wa ajabu ajabu tu, unakubaliana nao, unakaa karibu nao kweli. Nantes, unajua unanishangaza sana kaka yangu.
Badala ukae nyumbani na familia yako uongee, ujue ni vitu gani ambavyo vimejiri katika hii familia yako, wala hata hutaki kujua hilo, wala hakuna kitu kinakusumbua kuhusiana na hilo.
Unajua dada yangu, wakati mwingine wewe huwa unafanya kama wewe ni mzazi wangu, unasahau kwamba kila mtu ana maisha yake. Umekuja umekaa umetusikiliza. Haya, huyo Tobias akanikuta na mke wake, kwani atafanya kitu gani? Wewe unajua huyo mke wake nilikuwa naongea naye vitu gani? Na unajua kama Tobias anajua kwamba mimi niko pale? Sikiliza nikwambie dada yangu, mambo mengine uwage uyaache ya kupite. Sio kila kitu ambacho ninachokifanya ni lazima na wewe ujue. Mimi ni mtu mzima, nina maamuzi yangu na ninaweza nikafanya decision yangu na kukubali kwamba hiki kikae hivi na kile kikae vile. Sio kwamba wewe ukae sasa unaanza kunipangia Nantes unatakiwa uende hivi, Nantes unatakiwa ule hiki, Nantes unatakiwa utembee na huyu. Mimi sio mtoto mdogo wa kusema kwamba sasa nataka kuongozwa. Umesikia dada yangu? Ni kweli nilishapitia hayo matatizo, lakini sasa nataka nianze kujua mzizi wa hayo matatizo yote.
Nantes, unataka ukafufue mambo yaliyokufa. Nantes, unachokitafuta kaka yangu, nadhani umeshasahau. Unajua mimi huwa najiuliza Nantes, nilijua wewe ni mtu ambaye una akili timamu. Kaka yangu, unasema na kuingilia katika mambo yako, lakini umesahau ni nani huwa anapata shida na wewe, ni nani huwa anakusaidia. Umesahau hilo kwamba Kaili ndo ambaye huwaga anakuwa na wewe katika matatizo yako yote. Nantes, wacha kunitia pressure. Hivyo vitu ambavyo unaenda kuvitafuta havitokuwa vizuri na salama kwa upande wako. Umeshapoteza kila kitu. Uliamua kuishi maisha yako mengine. Una mtoto mwingine, una familia yako, ndo huyo mtoto wako. Una mimi dada yako Kaili. Ni kitu gani kingine ambacho unatafuta? Nantes, unatafuta hawa watu wakuondoe katika hii dunia? Unataka kuniacha peke yangu? Eti we Nantes.
Unajua dada yangu, wakati mwingine sikuelewi. Nataka kukuacha peke yako. Naelekea wapi? Mimi kujua kile kilichonipata kipindi cha nyuma ni kwamba nafanya makosa. Unafikiri mimi naishi kwamba nafurahi ha? Nikijua kwamba watoto wangu nilishawaambia kwamba hawakwepo ndani ya ile nyumba. Ni nani ambaye aliwachukua watoto wangu na walienda wapi? Mbona sikuwahi kuwaona? Ina maana huyu mtu alidhamiria kunizuru mimi eh? Watoto wangu nataka nijue wako wapi. Kama walikufa mimi sina shida, lakini nataka nijue mzizi wa hili jambo. Kwa nini waliamua kunizuru mimi pamoja na familia yangu? Sijawahi kumfanyia mtu anything wrong. Nimekuwa ni mtu ambaye ni muungwana siku zote. Ni nani huyu ambaye aliamua kuniteketeza mimi na familia yangu? Siwezi kuishi kwa kukikimbia kivuli changu. Ni lazima nielewe ukweli wa mambo. Hivi Mira, jana nilikupigia simu siku nzima hukuhangaika hata kuja kunitafuta, baadaye ukasema kwamba huyu mwanaume basi ananitafutia kitu gani? You just kept quiet. Ni kwamba umenichoka ama nielewe ni kwamba unitaki tena, ama nielewe ni kitu gani ambacho kimetokea? Kwa sababu kama humtaki mtu, mwambie ukweli kwamba humtaki huyo mtu, uniache mimi kuhangaika hangaika. Na nimeshakwambia kwamba nataka nije katika familia yenu, nije nizungumze na baba yako, nimwambie kwamba namna ambavyo ninavyokuhitaji katika maisha yangu, labda unaweza ukaniona kama mimi ni mkweli kuliko hizi unazonichezea mimi. Mimi ya mambo ya michezo ya kitoto mimi huwa siyataki, na unajua kabisa. Na nikianza kukupotezea ndo muda unaanza kunitafuta. Robi unajua hiki, Robi unajua kile, Robi imeenda imeshuka. Eh? Who does that? Hebu niambie.
Robi, sijui hata ni kitu gani unacholalamika. Eh? Ukiona mtu apokee simu, tambua kwamba yuko busy. Anaweza kakutafuta kwa muda mwingine. Mbona leo nimekuja kukutafuta? Means kwamba nimehitaji kukuona. Robi, sio kila wakati eti uwe tunakaa tunazungumza tuna nini tuna nini wakati wa wewe kwenda kwa baba yangu. By the way, bado sijajua hata kama kweli wewe ni mkweli ama kwa sababu tu umeona mimi natokea familia tajiri basi unataka uende kwetu kwa nguvu. Hapana, sijajipanga kwa ajili ya hilo. Tafadhali kidogo Robi, nataka niendelee kukujua zaidi. Wewe umesahau, wewe mwenyewe uwaga upokee simu.
Siku nzima, siku mbili, unakuja unaniambia huko kwenye kazi. Sasa mimi sijapokea simu masaa kadhaa. Kinachokuumiza we ni kitu gani? Mkuki kumbe kwa nguruwe, eh? Kwa binadamu mchungu.
Kwa hiyo ndo tuseme kwamba unanilipizia, unanilipa kwa yale ambayo niliyokuwa nikiyafanya. Sikiliza nikwambie, mimi unajua kazi zangu na unajua mfumo mzima wa namna ambavyo mimi Robi ninavyofanya kazi. Sasa sijui hicho inakupa changamoto gani? Kubaliana na kile ambacho mimi ninachokiishi. Wewe ni mwanamke wangu, eh? Na nimeshakwambia ukweli, nimekusogeza karibu na mimi. Sijui unataka mimi nifanyeje, eh? Hebu niambie, wewe unataka hii mahusiano tuipelekeje? Tuipeleke vile unavyotaka wewe, tuwe serious, tuwe ndo hivyo, kila mtu na mpango wake, lakini tukikutana haya mahusiano yamefufuka, ama unataka nini? Manake mimi sielewi hata kitu ambacho unakitaka. Nikikaa kimya, Robi umekaa kimya. Nikizungumza, unazungumza. Nikilia, unalia sana.
Sijui utakavyoamua ndivyo itakavyokuwa. Ukiamua kuyapeleka msobe msobe sawa, ukiamua kuyabwaga sawa, ukiamua chochote kile sawa. Mira wala hata sina shida.
Haya bwana.
Dawa, ina maana hujafurahi mimi kuweza kutoka gerezani? Ina maana hujafurahia kabisa. Kidawa mdogo wangu, najua kwamba mimi nilikosea sana kwa yale ambayo niliyokuwa nayatenda, lakini haimaanishi kwamba sisi sio ndugu. Kidawa, nionee huruma. Gereza limenifunza mambo mengi, na nikwambie tu Kidawa, niko tayari kubadilika, lakini nitahitaji msaada wako wewe na mama. Sijamwona mama, sijui mama ameelekea wapi na atarudi muda gani, kwa sababu nataka nizungumze nanyi nyote. Kuna kitu ambacho nataka mnisaidie kwa wakati huu, la sivyo nitarejeshwa tena gerezani, na nimepewa muda mfupi sana wa kuweza kufanya haya marejesho. Ndugu zangu, sina mtu mwingine zaidi ya nyinyi, na mnalijua hilo. Naweza nikawa ni mkorofi, lakini mwisho wa siku nyinyi ni ndo ndugu zangu. Kidawa. Kweli gereza jamani, nyumba ya mafunzo. Leo ndo umejua kwamba mimi ndugu yako. Siku zote ulikuwa ulijua hilo eh? Haya, ndugu yako niko hapa kama unavyoniona. Sijui msaada gani tena huo jamani, tunatakiwa tumpatie mwenzetu. Lakini nikwambie tu Beti, kama unafikiri kwamba unaweza kunilagai Kidawa nikaingia kwenye 18 zako, umeanguka. Yaani kama ni mtihani umepata 0. Nikwambie tu, nimesha kusoma sana dada yangu, na ninajua wewe ni mbinafsi, hupendi mtu mwingine, unajipenda wewe mwenyewe na nafsi yako. Sasa nikwambie tu, mama ametoka, mama atarejea. Mdanganye mama, lakini mimi Kidawa sidanganyiki. Hakuna kitu ambacho utakachonidanganya nacho tena. Labda ujipange unisomeshe maneno yatakayoniingia katika moyo wangu na akili yangu.